Tell you I'm smarter than you. Oh, you thought that I was a police officer? Ha, leo acha nikuchanue basi. Mi hata sikuwa mwana polisi. I was just looking for a trick to find you. Hmm? Na si unakumbuka nilikuambia ukuje malate evening time, at least watu wameishaisha kwa barabara hiyo siku. Hiyo siku ndo ungejionea. Actually hata ungekuwa una exist saizi. But ulijifanya mjanja.
Hey, what's up guys? Again, it's Levine hapa ndani ya Levine TV kama kawaida. So guys, leo nimewaletea episode. So today tuko part ingine, but today leo ni kubaya zaidi, like something ime happen yenye like sijui naweza express aje, but I'm here to express it. It's actually about the Milly's case. Na nashukuru kwa support mmekuwa mkitoa, naendelea poa. At least naona scars nilikuwa nazo hapa zina na recover, zinaisha. It was about the accident. Kuna jamaa sijui kama ni jamaa alitumana, but we had an accident, though si kubwa vile, tukaumia kidogo, but I'm recovering na wenye tulikuwa nao pia wanaendelea poa. So guys, this is another episode nimeamua kuwaletea hapa, so keep on subscribing, keep on liking, keep on commenting. Alafu mnaweza toa your views hapo kwa comments, pia mnaweza toa your views na mnaweza ni help in this case, juu hii case pe inaelekea it's becoming worse, it's becoming worse, inaendelea kukaa mbaya zaidi than I expected, inaendelea kukaa mbaya than I expected. So Willy anaendelea kurecover, Willy anapona. So actually I'm now free kutembelea Willy jo ako anaweza ongea na tunaweza pata something inaweza tusaidia kunini. So there is a thing yenye imetufikia na like imenishtua that I think mnaweza kuwa mnakumbuka bro ya Willy, mnaweza kuwa mnakumbuka bro ya Willy. Unaweza angalia hapo, kuna vile nimeweka hapo kama unamkumbuka, that's the guy. So jana I think it was about 11 p.m., 11 to 12 p.m. hapo nilikuwa naenda kulala, kapigiwa mse fulani, nikaambiwa beshte yako mwenye mlikuwa na yeye sijui time fulani amekuwa kidnap, like alikuwa kwa barabara kama kawaida, gari kakuja kasimama hapo akawekwa ndani. So nashindwa kuelewa. So bro wa Willy jana amekuwa kidnapped. So that's after the Willy akiwa hosi amepona na ameanza kuongea. So they went and reported the case kwa police station, na after kureport the case to the police station wakaandikisha how it started and how it went. So actually nilitoka police station na nilienda na niliandikisha. So it was a true thing, yona si ile ya kuwekelewa ka ile siku. So nilienda kwa police station nikaandikisha na ikakuwa poa. So after kuandikisha na mimi nilitoa nini zangu on how it went, na kuna ule msemo amekuwa akiniambia eti yeye ni polisi nini nini, pia niliandikisha chini na nilipeana that number yake, na sasa inakuwa tracked na aweze kupatikana penye alienda. So niliandikisha. So after nimeandikisha na tukatoka, that was about 11 p.m., 11 a.m., I'm sorry, 11 a.m. ya mchana. Tukaenda tukaandikisha kwa police station. After tumeandikisha kwa police station ndo tukatoka. After kutoka nilijaribu kuulizia kama they are willing kunipeleka niongeleshe Willy bro wake, walikuwa na babake, bro wake na babake. Jioni walinipigia simu wakaniambia Willy amekuwa poa, so we need to go to a police station na tuandikishe.
'Cause the thing iliwaudhi na haikuwabamba vile. So I responded, singekataa, nikaenda nikaandikisha, but they didn't allow me to see Willy. Kusema like it may be unharm to him, so sikuwa na time ya kwenda kujiexplain sana, so tulienda kwa police station nikaandikisha. And actually the blame ilikuwa like kuniangukia mi, but I expressed myself, nikamwambia vile kulienda na walisikiza. They were actually about kunifunga mimi, but kunishika like wanizuie nikaa huko, but niliexpress na tukaelewana. Unajua polisi ni mtu pia, so wakaelewa. So after kuelewa tulitoka huko, tukatoka, then we parted. Mi nikakuja home na wao wakaenda. I think walikuwa wanarudi usijui, walikuwa Willy alikuwa anaenda kwa scanned kiasi kwa machine za x-ray, like uone venye anaendelea, juu alisema like glands zake za shingo zilipata shida, so that's why sauti ilikuwa shida kiasi. So after kumaliza hapo mi nikatoka nikaishia home. After nimeishia home nikakaa about 11 p.m. usiku ndo nikapigiwa simu, "Hey, ni aje, beshte yako sijui mlikuwa na yeye leo, like alikuwa kidnapped, gari ilikuja tukiwa kwa barabara tunatembea akabebwa." So nikashindwa kuelewa. So actually bro wa Willy ako kidnapped, amekidnapiwa. So that's the thing nimeamua kuwaletea hapa. And there's actually kufika usiku kuna a new number in text pia tukanitumia voice note fulani kwa hapa. Na hiyo voice note like ilikuwa oriented, like sijui ni oriented ama ni dysfunction ama disloc, sijui naweza iweka aje, but ni voice imeharibika, so you can listen. Acha niwekee hiyo voice muisikilize, acha niwekee hiyo voice muisikilize.
Levine, you are such a coward, man. The last time I told you to meet me in a private place, but you refused to turn up. So you think you are so smart. Let me tell you, I'm smarter than you. Oh, you thought that I was a police officer? Ha, leo acha nikuchanue basi. Mi hata sikuwa mwana polisi. I was just looking for a trick to find you. Na si unakumbuka nilikuambia ukuje malate evening time at least watu wameishaisha kwa barabara hiyo siku. Hiyo siku ndo ungejionea. Actually hata ungekuwa una exist saizi. But ulijifanya mjanja huku turn up. But still I'm still looking for you. Na nikikupata hivi, that will be the end of you. Na kuna kitu yenye hujajua bado. The more unaendelea kujifanya mjanja, the more things zinaendelea kuwa worse. Saizi ungekuwa unajua chenye kinaendelea, ungeamua tu nipigie simu juu at the end watu wakinini, wanapolisi wakiweza jua that you are behind everything, finally utashikwa. I admit mi sikuwa mwanapolisi. I was just looking for a way to find you, but definitely I'll find you. I look for a better way because the last trick I used ulijifanya mjanja. Okay, let me tell you something yenye hujui. Saizi sisi ndo tuko na bro wa nini wawili.
You are currently the only person in this conference.
Bro wawili tulimkidnap juzi. So tuta make demand. Probably we want to meet you through, we want to use him to meet you. Eh? Usipoturn up, nitakuseti kwa makarao niseme wewe ndio umemkidnap. Unafaa uturn up place yenye nitakuambia next to meet. Failure to do that, either we kill him ama tukuseti kwa polisi. You have two options. This time tutaona venye utajinasua kama last time.
Hii ni kazi tumefanya for long, so usidhani like unaweza kaa mjanja hadi utu nini tushinde kukupata bro. Sisi ndo wale wasee kwa hii game, yeah. So wewe fanya hivi, at least nipigie simu tubonge. Hiyo kutulia hivyo itakucost. Nipigie simu tubonge, tuone venye tutasolve hii maneno, like nikwambie place yenye tutameet tusolve hii maneno. Sawa, failure to do that, consequences zitakuwa kwako. Otherwise, and shit.
So guys, I think umesikiza. That is the voice nimetumiwa jana. So huyo msee sijui ana demand pesa juu hajaongelea anything about pesa. So nashindwa kuelewa. And there is sijui itakuwaje. So guys, I'll keep on posting. I'll keep posted on how it goes. Imekuwa hivyo, like there is a video pia nimetumiwa, but iko torture, iko so torturing, like nikiweka hapo sijui, like it may not be played on YouTube juu ni video mbaya. Actually they are torturing that guy vibaya. Na vile niliona ni msee like wamemuumiza vibaya, so nashindwa kuelewa what they need kabisa, nimeshindwa kuelewa what they need. So guys, keep on supporting, keep on, naweza nipatie wa comment on how I can do it juu nimeshindwa on how to do it. So guys, keep on subscribing, keep on liking, then keep on sharing. Thank you.